Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu MCL Digital. Leo tuna katibu mkuu wa ngumi za wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC, ndugu Yaya Paul. Yaya Paul, karibu MCL Digital.
Asante.
Na leo tunazungumzia kitu kimoja tu kuhusiana na mapromota wa Tanzania. Kumekuwa na tuhuma za mapromota wengi wa Tanzania, unasikia huyu sijui kamtapeli huyu, huyu kafanya hivi, na kuna swala la James Msangi limekuwa likizungumzwa kuhusiana na jinsi alivyowatapeli mabondia sijui watoto wa Ndame South Africa na Ibrahim Class. Labda hili likoje?
Okay, nianze na la kwanza kwanza la mapromota kwa dhulumu mabondia, lakini pia hukusema mabondia kwa dhulumu mapromota.
Mapromota. Mapromota na mikataba feki.
Yeah. Kulikuwa na hilo tatizo kipindi cha nyuma, lakini ni kutokana na kutokuwa na usimamizi. Ni kama kambale mtoni, baba masharubu, mama masharubu, watoto masharubu. Lakini sasa hivi tuna commission kama unavyofahamu moja ambayo ndio inayosimamia mchezo wa ngumi za kulipwa na masuala yote na affairs zote zinazohusu ngumi za kulipwa zinasimamiwa na commission. Na hata kabla uchaguzi haujafanyika tulijitahidi kupunguza hili tatizo na tunaelekea kulimaliza kabisa. Sasa hivi mikataba inafanyika chini ya usimamizi wa commission, mabondia wanalipwa stahiki zao, lakini pia na mabondia hao hao vile vile wanarudisha stahiki za mapromota kama walichukua. Na kama unajua bondia anaweza akalipwa pesa aje kwenye pambano akaja akapima, lakini kesho asitokee kuliko kuna mchezo huo. Kwa sasa hivi tumepunguza bondia ambaye atalipwa atakiwa kuja kucheza lakini hakutokea kwa sababu ambazo hazijulikani kitaratibu, atachezea turungu, na promoter akimdhulumu bondia vile vile naye atachezea turungu.
Issue ya James Msangi ilikuwa gumzo sana na mjai kulitolea ufafanuzi kuhusiana na fight ya South Africa, mara kamwekea bondia sijui maji yenye dawa za kulevya, mara kadhulumiwa, sijui mara kafanya nini. Ilikuwaje na lilifika ofisini kwenu?
Hii changamoto ilifika ofisini kwetu na tulishalisemea wakati fulani baada ya kulimaliza. Labda niseme kwa kifupi, Msangi alikwenda Afrika Kusini na mabondia watatu mwaka jana na pambano lilifanyika tarehe 9 Disemba South Africa. Baada ya pambano kuisha, Ibrahim Class alipigwa. Alipopigwa katika raundi ya 7 akadai kwamba kulikuwa amemwagiwa maji, lakini pia tulimaliza zile tuhuma zilikuwa za kweli, tulipata uthibitisho kutoka vyombo husika. Lakini pia asubuhi yake zikaanza tuhuma kwamba Msangi amewadhulumu wale watoto South Africa na nini. Lakini kilichotokea kimsingi South Africa ni kwamba walikuwa wanataka kuondoka kurudi Tanzania, kurudi Marekani, sababu Ibrahim alikuwa amekuja Afrika Kusini akitokea Marekani.
Kutoka Marekani.
Kiongozi ambaye alikwenda na Ibrahim kutoka Marekani kuja Afrika Kusini ili sasa kurudi, walipokwenda kuongea na Msangi akawaeleza kwamba bwana, bado mimi kuna pesa yangu namdai promoter, actually alikuwa ni matchmaker, kwa hiyo naombeni mnivumilie, pesa yenu ninayo, lakini naombeni mnivumilie ili mimi nipate pesa yangu, nikiwalipa nyinyi mkiondoka mimi sitapata pesa yangu. Ombi la Msangi lilikuwa hilo kwao. Bahati mbaya kukatokea kutoelewana, kutokukubaliana. Baada ya kutokea kutokukubaliana, kiongozi yule akaita watu ambao wako South Africa kule kwamba Msangi anataka kuwadhulumu watoto. Iko ndio chanzo chao. Anataka kuwadhulumu watoto pesa zao. Kwa hiyo wale watu wakaja kwenye ufuatiliaji wetu tuligundua na wenyewe walikiri kwamba walikuja na silaha za moto kwanza, lakini pia walikuja na pepper spray ambayo wakati wanaendelea na hizo harakati za kupata hizo pesa na mambo mengine, Msangi alimwagiwa pepper spray. Baada ya kumwagiwa pepper spray, wale vijana pamoja na kiongozi aliyekuwa nao na mabondia wale wakakusanya vitu vya Msangi vyote vilivyokuwa chumbani kwake wakaondoka navyo. Kwa hiyo walipoondoka navyo ndipo baadaye, pamoja na hati ya kusafiria ya Msangi, baadaye ndiyo zimesambasa zile tuhuma, Msangi amewadhulumu watoto na nini, na wale watoto wamerudi nyumbani, yani wamelipiwa nauli na wale watu walikuwa kule South Africa, kitu ambacho si kweli, kwa sababu walipochukua pesa alizokuwa nazo Msangi, ndio pesa hizo hizo zimetumika kukatia tiketi wale vijana kurudi Tanzania. Kwa hiyo sisi baada ya kufuatilia kwa kina na baada ya kupata ushahidi na uthibitisho wa kila kitu na pamoja na kuwahoji wahusika wote, yani kwa maana ya Msangi, wale vijana wawili ambao ni Wandame pamoja na Bwana Chaurembo Palasa ambaye alikuwa na Ibrahim kule Marekani. Baada ya kujadiliana nao wote, kila mmoja peke yake, lakini kwenye kikao cha pamoja tulikuja tukajifunza kwamba hizi vurugu zimechagizwa sana na baada ya Msangi kushambuliwa, na hasa baada ya sisi kuwaita watu South Africa waje, kwa maana ya tunawaambia kwamba Msangi anataka kuwadhulumu hawa watoto. Kwa hiyo ndio vurugu zilikuwa hivyo, ndio maana baadaye kwenye uamuzi wetu kwanza sisi tulimsimamisha Msangi wakati fulani, tukamruhusu aendelee na shughuli zake kama kawaida.
Na makandokando kama haya yanaharibu image ya ngumi za Tanzania.
Yeah.
Kama kamisheni mmejipanga vipi kuyadhibiti katika uongozi wenu kusiwe na moja mbili tatu ya hizo vurugu zinazoendelea?
Yeah. Mwanzoni tulikuwa tuna uwezo wa kusema tunamfungia mtu na tukatumia sheria inayounda baraza la michezo tukafungia watu mwanzoni, lakini tuliamini kwamba tunaenda mbele, tunahitaji wote twende mbele, tunajipa muda watu tubadilike sasa kutoka kwenye zile ngumi za kuibiana ibiana, hizi ngumi zile za zisizofuata utaratibu, twende kwenye ngumi zinazofuata utaratibu. Lakini sasa hivi tuna kanuni na tulizipitisha wenyewe tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka huu. Tutatumia hizo kanuni kwenda kuadhibiana inapobidi kuadhibiana.
Mtazamaji, huyo ni katibu mkuu wa TPBRC, ameelezea namna TPBRC ilivyojipanga kuhakikisha inamaliza makandokando ikiwemo masuala ya mapromota kuwadhulumu mabondia na mabondia kuwadhulumu mapromota.